Bila shaka msikilizaji, baada ya kuweza kukipokea kile kibao chake Baraka Masa na inua mikono moja kwa moja tuweze kupata neno la himizo asubuhi ya leo. Nasoma katika kitabu cha Wafilipi sura ni ya 4 mstari wa 12 na 13. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Msikilizaji, asubuhi ya leo ulikuwa umelala, umeamka asubuhi ya leo. Jana huenda mambo hayakuwa vile ulivyokuwa unatarajia. Wengine walilala kama wameshushika moyo, wengine walilala kama wamevunjika moyo, wengine wamekosa tumaini, wengine wanatembea wakiinamia chini, maana kila wanalojaribu kwamba linaelekea kuanguka na kuna jambo ufanikiwa. Lakini asubuhi ya leo msikilizaji, nataka kukuhimiza, maana ni kupitia Yesu Kristo, ni kupitia Mungu na ambaye anatuwezesha. Ndiposa hapa hichi kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 12 na 13 anasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekuwezesha wakati wewe umepitia changamoto siaba, wakati wewe ulihitaji kuweza kusaidiwa, wakati au kujiweza, wakati ulihitaji kusaidiwa. Haya mambo yote unayaelewa vizuri. Katika shida unaelewa shida ni nini, katika mambo ya kutosheleka, kuwa na vitu unaelewa ni nini. Na pia pale msikilizaji, wengine wameweza kuelewa, na huyu mwandishi wa kitabu anatuambia kwamba nimeweza kuelewa kutosheleka, nimeweza kuelewa kutosheleka katika kila hali, katika hali yoyote, iwe nimeshiba, iwe nina njaa, katika kila hali ninayoishi, katika mambo mengi, katika utoshelezi, katika kupata yote, na katika wakati ninapohitaji, nimejifunza kutosheleka. Maana anasema hivi, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Msikilizaji, asubuhi ya leo nataka kuzungumza na mtu. Amka tu useme, ninayaweza yote kupitia Yesu Kristo anitiaye nguvu. Msikilizaji, kuwa na imani katika huyu Yesu, maana kupitia yeye na ambaye anayetupa nguvu tunayaweza yote. Msikilizaji, hautahitaji tena kutembea ukiinamia chini, hautahitaji tena ku give up katika maisha, hautahitaji tena kukufa moyo katika maisha. Yawe yamekugonga upande kushoto, kulia, juu, chini. Kuna jambo moja na ambalo msikilizaji nimekuja kukwambia asubuhi ya leo. Chukua mstari msikilizaji, kwamba unayaweza yote kupitia Yesu Kristo akutiaye nguvu. Msikilizaji, hii ni kuwa na imani, hii ni kuwa na hakuna shauku lolote pale, hii ni kuwa na confidence katika Yesu Kristo, hii ni kuwa na imani katika Yesu Kristo, maana yeye atutiaye nguvu tutayaweza yote. Yaani kile unachohitajika ni kuwa na imani na huyu Yesu. Unachohitajika msikilizaji ni kumwamini huyu Yesu na kumwamini huyu Yesu kwamba atatenda, kwa kuweza kulikiri lile neno lake kwamba ninayaweza yote kupitia Yesu Kristo na ambaye ananitia nguvu. Msikilizaji, hauhitaji tena kuketi. Usiketi na useme kwamba mimi nimelemewa. Usiketi na useme kwamba hii ndoa imenishinda. Usiketi tena na useme nimeshindwa na kila jambo, haya maisha siwezi tena. No, usifanye hivyo, maana Mungu anakuambia unayaweza yote kupitia Yesu Kristo na ambaye anakutia nguvu. Unachohitaji asubuhi ya leo ni kusimama msikilizaji na kuweza kujipanguza. Amka msikilizaji, usilale tena, maana ni kupitia Yesu Kristo akutiaye nguvu utayaweza yote. Msikilizaji, chukua hatua ijayo, kuchukua hatua nyingine, piga hatua msikilizaji asubuhi ya leo ukiwa na imani kwamba Yesu Kristo na ambaye amekutia nguvu na ambaye amekuamsha asubuhi ya leo utayaweza yote. Asubuhi ya leo msikilizaji, hauhitaji tena kuanza Kuhangaika, hauhitaji tena kuanza kufanya mawili matatu, hauhitaji kuingiwa na wasiwasi. Unachohitaji ni imani yake Yesu Kristo, kwamba yeye na ambaye anayetutia nguvu tunayaweza yote. Msikilizaji, au katika hiyo hali huenda unang'ang'ana, ni udhaifu fulani, ni addiction fulani. Msikilizaji, hauhitaji tena kuendelea kuketi chini na useme hii imenilemea, siwezi mimi. Usifanye hivyo msikilizaji, maana unaweza hata kupita hiyo addiction, unaweza kushinda huo udhaifu, unaweza kushinda hiyo dhambi kupitia Yesu Kristo na ambaye akutiaye nguvu, maana anasema unayaweza yote. Msikilizaji, hauhitaji tena kuishi katika dhambi. Chukua hatua msikilizaji, omba huyu Mungu, simama na uchukue hatua ya imani. Hauhitaji tena kuendelea kuchekelewa, hauhitaji tena kuendelea kubackslide, hauhitaji tena msikilizaji kuendelea kufanya na mambo na ambayo hayampendezi Mungu. Chako ni kumuomba na kuchukua hatua ya imani, maana ni kupitia yeye ambaye anayekutia nguvu unayaweza yote, si kwa nguvu zako. Katika hiyo biashara sijui ni nini umeambiwa, sijui katika hiyo kazi mahala umeajiriwa sijui nini umeambiwa. Wakati wa COVID-19 sijui mafikira yako nini umealisha nayo, sijui imani yako imejengeka kivipi, lakini asubuhi ya leo nakuja kukwambia hivi, imani yako ijenge juu ya Yesu Kristo na ambaye anakutia nguvu na ambaye anakuwezesha kuyafanya yote, maana ni kupitia Yesu Kristo. Msikilizaji, hauhitaji tena kung'ang'ana. Kile unachohitaji ni kubadilisha mawazo yako. Kile unachohitaji ni kubadilisha hicho unachoweka imani kwacho. Eka imani kwake Yesu Kristo, maana yeye ndiye anayekupa nguvu ya kufanya yote, kushinda yote, kuweza yote. Chako ni kusimama msikilizaji na kubadilisha maisha yako. Usiketi tena chini eti kwa sababu uliambiwa 1, 2 na 3 ukaambiwa uwezi. Yesu Kristo anakutia nguvu na unayaweza yote. Msikilizaji, asubuhi ya leo nimetukuja kuhimiza mtu. Huenda leo sitakufunza mengi, lakini nimekuja kuhimiza mtu leo hii. Tia imani yako kwake Yesu Kristo. Mtazame Yesu Kristo, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, na ni kupitia yeye msikilizaji na ambapo tunayaweza yote. Hauhitaji tena kutembea ukinungunika, hauhitaji tena kutembea ukiwa umefura. Maana msikilizaji, unaposoma Wafilipi pale tumesoma, ukirudi pale mstari wa 4 anasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Na ni kwa sababu ya hilo pale anaposema unayaweza yote, hauhitaji tena kutembea ukihuzunika, hauhitaji tena kutembea ukinungunika, hauhitaji tena kutembea ukiinamia chini. Machozi yamekuwa chakula chako, hauhitaji tena kulia, unahitaji kufurahia katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Hii ndiyo nguvu yetu msikilizaji, ni furaha yetu huyu Yesu Kristo ambaye anatutia nguvu, ambaye anatuwezesha kwa yote. Msikilizaji, asubuhi ya leo hauhitaji tena kulia, hauhitaji tena kunungunika, hauhitaji tena ku give up in life. Amka, amka. Kunaye Mungu na ambaye anatuwezesha kufanya yote na ambaye anatutia nguvu. Vile tumesoma, hauhitaji tena kuwa encouraged na mtu pale, na ambaye wakati mwingi tunategemea wanadamu wanene mema. Wasiponena mema kuhusu maisha yetu, tunaenda tukiinamia chini, tuna give up katika maisha. La hasha, tumtazame Yesu Kristo. Asubuhi ya leo, sijui umelala, inaweza kuwa tu umelala, ume give up na maisha. Hata wengine inaweza kuwa umeweka sumu hapo kando yako, lakini asubuhi ya leo nakwambia, weka mambo yote kando, mtazame Yesu Kristo, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, na ambaye anatuambia hivi, tunayaweza mambo yote kupitia yeye atutiaye nguvu. Nini hilo na ambalo litamshinda? Changamoto za maisha huja kwa kila mmoja na kila mmoja wetu. Hata Yesu Kristo mwenyewe alipitia hizo changamoto nyikani, akajaribiwa. Kila mmoja wetu lazima atayapitia. Huenda ulipitia katika mtihani na ukaanguka, usilale pale tena. Katika mtihani wa maisha ukaanguka, usilale tena pale. Simama, jipanguze na useme, kupitia Yesu Kristo anitiaye nguvu, Nitaanza safari tena, nitatembea tena, nitafanikiwa tena, sitaanguka tena. Na uambie Yesu Kristo akusaidie, maana hata vile tulivyoanza na ule wimbo, utuongoze, utusaidie, tumalize huu mwendo salama. Maana msikilizaji, tutakapoangalia dunia iko na kila sababu ya sisi kutembea tukilia, iko na kila sababu ya sisi kutembea tukiinamia chini, iko na kila sababu sisi wote kukunywa sumu na tuondoke katika hii dunia. Lakini Mungu Yesu Kristo aliyashinda yote. Kumbuka anatuambia duniani mnao dhiki. Nimewaambia haya yote kwa sababu si eti kwamba changamoto hazitakuwa, zitakuwa. Kila mtu anapitia changamoto, kila mtu anapitia mtihani, na kila mtu kwa wakati mmoja au mwingine alitenda dhambi na akajipata akiwa ndani ya dhambi, lakini hakuishi pale. Mtu alisimama. Kila mmoja alipata amepungukiwa, hakuishi pale, alisimama. Yesu Kristo akatuonyesha mfano, akashinda dunia, nasi tunahitaji kushinda. Na ndio maana asubuhi ya leo amekuja kutukumbusha kwamba tunayaweza yote, mambo yote kupitia Yesu Kristo atutiaye nguvu. Utapitia changamoto, sikwambia utazipitia, utapitia, lakini si unaye Yesu Kristo akutiaye nguvu na ambaye anakuwezesha kushinda yote. Si usimame na ukiri hilo neno, ukiri wa Filipi sura ya 4 mstari wa 13. Tembea ukikiri, haijalishi nini unayopitia, kiri huo mstari na ukuwe sehemu ya maisha yako, na uzidi kumtambua huyu Yesu Kristo na umjue huyu Yesu Kristo na ambaye anakutia nguvu. Maana utakapomjua na kuweka imani yako kwake, nguvu itakuwa sehemu ya maisha yako na kuna kitu chochote kile kitakachokushinda. Yesu yuko hapa kwa ajili yako. Yesu anakutia nguvu na unayaweza yote. Simama, puuza hizo sauti zinazokuvunja moyo, puuza hizo sauti zinazokuambia uwezi. Unaweza msikilizaji. Simama, hiyo ndoa inaweza dhibitika, haijafika mwisho. Kupitia Yesu akutiaye nguvu. Mama, usi give up, usiende kuchukua karatasi za kudivorce mume wako. La hasha. Mzee, usiende kuchukua divorce papers udivorce mke wako. La hasha. Kunaye Mungu juu mbinguni na ambaye hututia nguvu na ambaye hutuwezesha kushinda mambo yote na kufanya mambo yote. Maana alikuweka katika hiyo ndoa, hakufanya makosa yoyote. Alikupa huyo mtoto, hakukuwa na makosa. Haijalishi ni nini ulimpata katika njia gani, hakukuwa na makosa yoyote. Kazi ya Mungu haina makosa. Chako ni kujitia nguvu na kuchukua imani na kusema ninayaweza yote kupitia Yesu Kristo anitiaye nguvu. Kwa sababu umeachwa na watoto wengi, sikumaanisha uanze kuingia katika dhambi ili ukule. La hasha, usifanye hivyo. Mtazame Yesu Kristo, na huyu Yesu Kristo atakuacha. Huyu Yesu Kristo na ambaye anakutia nguvu atakuwezesha, na kesho mwingine atahubiriwa kupitia matendo yako. Mwingine atampenda Yesu kupitia yale ameona umetendewa na huyu Yesu. Maana hajatupa roho wa uoga, ametupa roho wa ujasiri. Na huo roho ya ujasiri ndio inakufanya usimame na useme ninayaweza yote kupitia yeye anitiaye nguvu. Nimekukumbusha asubuhi ya leo, usikate tamaa tena, usikate tamaa tena, maana unayaweza yote kupitia Yesu Kristo na ambaye anakutia nguvu. Asubuhi ya leo, kiri hilo neno katika maisha yako na utaona yakibadilika, na uamini hilo neno, maana pia neno linatuambia tuliamini neno la Mungu na tutafanikiwa katika maisha. Lishike hilo neno kwamba ninayaweza yote kupitia Yesu Kristo anitiaye nguvu. Asante Mfalme wa falme asubuhi ya leo, maana wewe ni Mungu. Baba, umetuwezesha Baba, na umetuambia asubuhi ya leo tunayaweza yote kupitia wewe Yesu Kristo ututiaye nguvu. Baba, tupe nguvu zaidi tushinde haya yote, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.
Ninakuabudu.